Wadogo zangu na masheikh wangu niwapongeze sana kuhakikisha kwamba watoto wetu hawa wanapata elimu ya dini. Elimu ya dini peke yake ndo mkombozi. Lakini pia tuwatende wema wazazi wetu wawili, lakini tusiwasahau majirani, mayatima, wajane na wenye mahitaji, maskini, msafiri, wagonjwa, waliofungwa. Hawa ni watu ambao sisi Uislamu imetuhimiza sana kuwakumbuka. Ndugu zangu, tunatoa kwa kuwafundisha jamii iweze kusaidia watu wenye uhitaji. Tunatoa sadaka kutoa elimu sisi kwa watu wengine wenye uwezo. Sio lazima hata uwe na uwezo mkubwa. Sadaka kutoa ni moyo, tunaambiwa, si ndio hivyo? Kutoa sio lazima uwe tajiri, hapana. Sadaka ni nafsi yako, roho yako, kwa mapenzi na watu wako. Jirani yako ukimwona ana hali ngumu, mpe sadaka. Wewe toa sadaka, Allah atakulipa. Manake sadaka peke yake hii ndo itakuepusha wewe na kukuondolea wewe joto la kaburi lako. Mmomonyoko wa maadili umekuwa ni mkubwa mno. Tabia zimekuwa za ajabu ajabu sana katika jamii. Qur'ani hizi ndo zitaweza sisi kutukomboa sisi. Mnaposomeshwa nyie, tunatengeneza jamii mpya nzuri yenye elimu ya dini, kwa sababu mwende kule mkawe wanafunzi bora, mkawe watu bora katika jamii, muwe watu wenye tabia njema. Manake hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba fa innaka ala khulqul azim, kwamba wewe Muhammad, wewe tabia yako ni njema sana. Alikuwa na tabia nzuri. Kwa hiyo mashekhe, naomba wanafunzi wetu hawa muwape tabia nzuri ya akhlaq.
Rasulullah. Na chimbuko la kazi hii tunataka tumwenzi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa vitendo na kutumwenzi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa vitendo. Tumeanza na madrasa, lakini lengo letu tunakwenda kwenye VETA ambayo itawasaidia vijana kusoma dini na pia kujifunza kazi za ufundi.
Kwa hiyo baada ya hayo ni washukuruni, lakini niwaombeni utulivu unaoonekana huu unaonesha ni jinsi gani mmelelewa katika misingi ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo nawaombeni basi muendelee kuwaheshimu viongozi wenu wa dini ili lile lengo lenu ambalo mmeliacha na mmetoka majumbani liwe lina matunda, na mtakaporudi nyumbani kwenda kusalimia wazazi waone kwamba mlikuwa mpo sehemu salama. Sawa jamani, eh?
Kwa hakika ni fahari kubwa kwetu sisi. Hapa tuna vijana wa marika tofauti tofauti wanaoshughulika na masala ya elimu ya dini, lakini pia wanaoshughulika na masomo ya shule wako hapa katika chuo chetu. Lakini pia tuna vijana ambao wana wazazi, lakini pia tuna vijana ambao ni mayatima, hawana kabisa wazazi, na tunawalea sisi kama Jamiul Faruq tukiongozwa na ndugu yetu na mlezi wetu Sheikh Jamali wetu wa nchi, Mheshimiwa Rais wetu wa nchi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Pia na Mwenyezi Mungu naye amhifadhi, amlinde, amtie ujasiri na imani na kuweza kuwatumikia wananchi wake.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.